Yeye bwana alipata nafasi ya kuwa bungeni. Alafu naomba jamani, hebu kila siku mnasema tena kupitia chaneli hii, sisi wa Tanzania tuweke udini pembeni. Yaani inawezekana ukawasikiliza, hawa si watu wa kusikilizwa, hawa ndio maadui na huyu ndiye muhuni namba moja sasa katika nchi.
Nani Polepole?
Yaani haiwezekani wewe uwaite wenzako wahuni, aliyekuwa wewe ulipata nafasi ya kuwa mbunge wa viti maalum, ya kuwa mkuu wa wilaya, ulipata nafasi, kwani nafasi ukuitumia? Uliingia bungeni, ulikuwa na rais, marais wangapi wamepita? Alafu chokochoko hizi ambazo mnazileta sasa hivi, mbona kipindi cha Magufuli mlikuwa msemi? Magufuli amepigiwa, amechaguliwa, hajachaguliwa? Kauli zilipita zikupita? Polepole alikuwepo hakuwepo? Mbona yeye hakusema tarehe 30 kwamba ataongea? Hawa ni wanafiki wakubwa na maneno ya mkosaji, mkuki wa nguruwe kwa mwanadamu mchungu, wamepigwa katika mshono. Tulia kule.
Unadhani kwa nini anaongea hayo?
Roho mbaya, roho mbaya kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Roho mbaya kwa nani?
Na huyu analeta udini, tutashughulika naye. Sisi tuna siri nyingi sana, tutashughulika naye, tutashughulika naye. Mtu yeyote anaibuka tena kipindi hiki cha uchaguzi, anakuja kuvuruga uchaguzi wetu, analeta maneno ya sintofahamu, analeta maneno ya kejeli, ya kuwatukana watu, ya kuwasingizia watu, ya kujifanya kwamba yeye anapenda sana haki, aliyekuwa yeye ndiye muuni namba moja. Tutashughulika naye, tutamshtakia kwa Mwenyezi Mungu. Na hawa wanalaana, hizi laana ndo zinawadhuru, kwa sababu wao kabla ya kuwa viongozi walishika maandiko matakatifu wakaapa. Mkristo anaapa kwa Bible, Muislamu anaapa kwa Qur'ani. Nataka niwaambie viongozi wote ambao leo mna sauti, ambao leo mnaongea, ambao leo mnasema sijui taka, yani hoja zenu hazisikiki, nyie mshajitia laana na mshajitia gundu, kwa sababu mliapa kupitia maneno matakatifu.
Polepole analana.
Aliapa kupitia nini? Maandiko matakatifu. Kimemlamba. Na bado utakuja kutuambia usiku unakula nini wewe?
Anakwambia tukomeza wahuni kwenye chama.
Muhuni yeye namba moja. Muhuni yeye namba moja. Hao wahuni kwa nini asiwatajie majina huyu na huyu? Na miaka yote ulikuwa wapi? Ili nimuone huyu mtu adui, huyu mtu adui. Kwani kipindi cha Magufuli alikuwa kimya? Tena alikuwa na nafasi kubwa zile za Magufuli. Anakaa kiti kimoja na rais bwana. Anapata nafasi ya kuongea na rais. Sasa hivi ndio naibuka. Wakati huo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu. Na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan mtaumia sana, ana miaka 10, mtanyoka, wahuni wakubwa. Tena iandike hivyo hivyo, mtanyoka mafisadi wote, Mama Samia na miaka mingine 10 mbele.
Kwa kina Polepole watanyooka.
Watanyoka sana, si yeye tu, mpaka na genge lake. Hatutaki udini sisi.
Kwa wanaingiza udini unaona.
Wanaingiza udini, hii ni udini, na sisi mashia hatuwezi kukubali sasa.
Unadhani kwa nini?
Roho mbaya Sheikh, roho mbaya ikuzidi na hivyo. Roho mbaya.
Kuelekea uchaguzi mkuu ndo anazuka haya yote Sheikh Firdaus. Unadhani kwa nini kunapoelekea kipindi cha uchaguzi anaibuka haya?
Haya tunasema ni maneno ya wakosaji. Maneno ya wakosaji na wale wanaotabiria vibaya uchaguzi. Hao bwana, kama wana maono basi wamwambie Mungu asilete hiyo. Uchaguzi tutabirie amani. Shekhe, vita, maandamano, shekhe, omba kuyasikia. Hebu tizama katika ardhi ya Gaza, unatizama Gaza, unaona Palestina inavyotokea. Watu wanauawa bila hatia shekhe. Sisi tuna nafasi ya utulivu katika nchi yetu, tuitumie. Yeah.
Ona mambo so mchezo.
Mambo si mchezo ndugu yangu.
Umewaka.
Kumewaka ndio.
Kina Gwajima.
Chini ndio.
Gwajima naona jana hajaonekana kwenye waliopita ubunge Kawe.
Hatufai. Hatufai kwa sababu kaleta udini na nchi yetu haina udini hii.
Keta udini.
Kaleta udini.
So watu waumini wake wanakuambia kwamba kapigania haki.
Sasa anaipigania haki anakuwa hivi.
So waumini wanakuambia kapigania
Haki ungeipigania huko bungeni. Wewe ulikuwa bungeni. Nini maana ya mbunge? Mbunge ni kuwasilisha hoja na changamoto za wananchi wake.
wananchi.
Sasa wewe mbona ulikuwa bungeni hatukusikia unasema utekaji?
Sasa nakwambia kapigania eka ya utekaji.
Mbona kipindi kile hatukuwahi kukuona wewe ukisema sasa hivi ndo naongea. Hawa sasa hivi wana shout. They are making noise for us. Wanatupigia ni kelele sisi. La ilaha illa Allah. Ndio.
Wanakwambia kwamba sasa kwenye siasa kumevamiwa.
Viongozi wa dini wanaingia kwenye siasa, mashehe wanazungumzia siasa, wachungaji, mapadri wanazungumzia siasa.
Kaka, usimalize swali. Siasa na dini huwezi ukavitenganisha. Yaani siasa na dini ni kitu hicho tofauti jina.
Je, wale wanakuambia kwamba siasa zisizungumzwe misikitini wala makanisani?
Siasa gani? Watuambie siasa gani? Watuambie siasa gani? Siasa zipo nyingi sana. Siasa gani? Tuambie siasa gani? Hivi kweli jamani, mimi nisimame msikitini niseme Mwenyezi Mungu ijalie nchi yetu hii amani. Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwenye uchaguzi, wajalie wagombea wote walioteuliwa wawe na maneno mazuri. Ni siasa hiyo? Si. Hebu acheni. Siasa na dini haviwezi kupishana, kwa sababu hao watu wa siasa ni watu wa dini,
Amepishana.
havipishani.
Ona Dr. Sule pita Mbagala kwa majina ya watu.
Dr. Sule ana haki. Nataka nikwambie, Dr. Sule ana haki, wachungaji wana haki. Nchi hii mchungaji ana haki ya kuwa mbunge, mchungaji ana haki ya kuwa rais, mchungaji ana haki ya kuwa diwani, mchungaji ana haki ya kuwa mtendaji. Hata shekhe pia ana haki ya kuwa mbunge, rais, diwani, mtendaji, mwenyekiti. Mimi hapa ni mjumbe wa kamati ya pesa kata ya Mwandege CCM.
Mjumbe kamati ya pesa Sheikh Firdaus.
Mimi hapa Sheikh Firdaus mjumbe. Hata kwenye wajumbe wanaopitisha majina na mimi nimo. Hata kwenye kuhusia kukata majina na mimi nimo. Mimi si mjumbe.
Kwa umewakata hiyo.
Mimi si mjumbe. Wajumbe tupo hapa. Kwa hiyo acheni hizo kwamba shehe hawezi kuwa mbunge. Hata Dr. Sule si ajabu akana kuwa mbunge. Yeah. Anafaa kuwa mbunge Dr. Sule.
Nakwambia Sule mjanja mjanja sana.
Ujinga gani tuambieni? Maneno ya mkosaji haya. Kwa wote waliochaguliwa, Mwenyezi Mungu awajalie na Mwenyezi Mungu atuchagulie kiongozi ambaye atakuwa na manufaa na sisi.
Neno gani la mwisho wa kumalizia hapa kwa wale ambao wanapinga namna ambavyo vitu vinafanyika katika chama cha CCM? Tumeona akina Mange Kimambi au akina Polepole, akina Majibu.
Huyo msichana anayeitwa Mange Kimambi, huyo msichana huyo, sitaki niseme sana, ila dua lake linakuja. Haiwezekani, yani wewe ujue kwamba huyu mwanamke analana kalaanika. Lini uliwahi kumuona anasimama katika public ya mtandao anayasema mazuri ya mtu? Hayupo. Yeye kila kitu ni kibaya. Haona wapa kazi ya ubaya jamani, wamekuwa nani? Hawana hata jema moja walilofanya. Acheni bwana, usifanye hivi. Na sisi tuamwambia dua ajirudi Mange. Sababu sisi kazi yetu mashekhe ni kuambia watu wanyoke.
Mtoto wa Kiislamu lakini Mange Kimambi.
Hamna Muislamu wa namna hiyo. Hamna Muislamu. Kuna Uislamu na Uislamu, kuna Uislamu na Muislamu. Sasa inawezekana ni Muislamu ana Uislamu. Yeah.
Ni hana utu.
Ana utu. Wewe ni mtu gani usiona mazuri wanayofanya wenzako? Kila kitu ni kibaya, kila kitu na comment. Usifanye hivyo. Yeah.
Wewe ni mtu gani ambaye kila kitu kwa mwenzako unaona ni kibaya, kila kitu unakisema vibaya? Maneno ya mwisho ya Sheikh Sharif Firdaus.